Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kioo, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Tembelea kituo chetu cha ukarabati ili kupata ufahamu wa kina kuhusu tatizo. Wataalamu wetu watakusaidia kubaini kama ni kweli kioo pekee kinahitaji kubadilishwa au kuna matatizo mengine yanayohusiana na kifaa chako. Hatua ya kwanza ni kuandaa zana zinazohitajika. Unahitaji screwdriver ndogo, kadi za plastiki za kufungua na kioo kipya cha Surface Pro 4. Hakikisha unakuwa na vifaa hivi kabla ya kuanza. Baada ya kuwa na vifaa vyote, zifuatazo ni hatua za kufuata. Zima Surface Pro 4 yako na uondoe betri ikiwa inawezekana. Hii itasaidia kuepuka matatizo yoyote ya umeme wakati wa ukarabati. Tumia screwdriver ndogo kufungua screws zinazoshikilia kioo mahali pake. Hii itahitaji uangalifu ili usidhuru sehemu nyingine za kifaa. Piga kadi ya plastiki kwenye sehemu ya chini ya kioo ili kuanza kuondoa kioo. Fanya hivyo polepole ili usiharibu sura ya kifaa. Mara kioo kinapokuwa kimeondolewa, angalia ikiwa kuna vichafu au vumbi ndani ya kifaa. Safisha eneo hilo kwa kutumia kitambaa safi. Chukua kioo kipya na uweke kwa makini kwenye sehemu yake. Hakikisha kuwa inakaa vizuri kabla ya kuendelea. Rudisha screws zote ulizozitoa awali ili kuhakikisha kioo kimefungwa vizuri. Ikiwa betri inaweza kuondolewa, weka betri yako nyuma na uzime kifaa chako. Washa Surface Pro 4 yako na hakikisha kioo kinafanya kazi vizuri. Angalia kama kuna alama zozote au matatizo katika kuonyesha. Ikiwa unakumbana na changamoto yoyote wakati wa mchakato huu, usisite kutafuta msaada. Tuna huduma ya kuchukua nyumbani ambapo wataalamu wetu wanakuja kuwasaidia kwenye eneo lako. Bei yetu ya ukarabati ni ya ushindani na tunatoa dhamana ya huduma zetu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.